Rais Magufuli kwa mara ya kwanza alichaguliwa kuwa rais mwaka 2015. Ijumaa ya Machi 26 mwaka 2021, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanatarajia kumpumzisha aliyekuwa rais wa nchi Dr. John Pombe Magufuli katika makazi yake ya milele huko Chato mkoani Geita. Wakiwa na huzuni kubwa pamoja na majonzi ya kumpoteza kiongozi wao aliyedumu madarakani kwa miaka 5 na siku 114. Licha ya masikitiko yaliyotawala, Rais Magufuli amewaachia zawadi pomoni na ndoto za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo itadumu kwa miaka mingi maishani mwao. Kutamalaki kwa miradi iliyokamilika na inayoendelea kujengwa nchini ndiyo imesababisha maelfu ya wananchi kujipanga barabarani, kujaa viwanjani, huku vilio vikisikika sehemu mbalimbali katika nchi. Hii inaleta taswira pana juu ya uongozi wa Rais Magufuli. Ni kwa jinsi gani alivyowagusa baadhi ya wananchi. Hivyo vilio vyao ni kulililia tumaini lao. Rais Magufuli amefanya vitu vingi kwa kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake. Miongoni mwa vitu alivyofanya ni pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Mnamo tarehe 14 mwaka 2018, Rais John Magufuli alisisitiza ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa kwa kuweka jiwe la msingi la kipande cha pili cha mradi huo kilichoanzia mkoani Morogoro hadi Makutupora mkoani Dodoma. Kipande hicho chenye urefu wa kilomita 422 kitagharimu kiasi cha shilingi trilioni 4.3, ambapo ni sehemu ya mradi mkubwa wa ujenzi wa reli ya kati ya kuanzia Dar es Salaam hadi Mwanza yenye urefu wa kilomita 1219. Ujenzi wa kipande cha kutoka Dar hadi Morogoro unaelezwa kuwa umekamilika kwa 80%. Hii ni zawadi kubwa aliyoiacha hayati Rais Magufuli wa Tanzania. Mpango wa elimu bure. Serikali ya Magufuli ilitekeleza mpango wa kutoa elimu bure kutoka shule za msingi hadi sekondari na kuwezesha maelfu ya wananchi kupeleka watoto wao shuleni. Elimu ni nyenzo ya kuinua maisha ya wananchi na juhudi ya serikali ni kuwaelimisha wananchi wake. Juhudi hizo zimeonekana ndani ya miaka 5 ya Magufuli. Wananchi wamepunguziwa mzigo ambao uliwaelemea kwa miaka mingi, kuanzia vijijini hadi mijini, hivyo kuwa na uhakika wa kupata elimu bure. Vitambulisho vya wamachinga. Julai 3 mwaka 2017, Rais John Pombe Magufuli akiwa jijini Mwanza alisema hapendi kuwaona wafanyabiashara wadogo nchini Tanzania maarufu kama wamachinga wakisumbuliwa na kushindwa kufanya biashara zao. Ahadi yake ya kuhakikisha wafanyabiashara hao wanafanya kazi zao kwa uhuru ndiyo kiini cha kupatikana kwa vitambulisho, na huo ukawa mwanzo wa uhuru wa wamachinga na wajasiriamali wadogo kufanya biashara maeneo mbalimbali. Aidha, uhuru waliopewa wajasiriamali wadogo umetokana na mpango wa Mkurabita, ambapo unaainisha umuhimu wa kuimarisha biashara zisizo rasmi, mfano mamalishe, saluni, wamachinga na wafanyabiashara wengine wenye mitaji midogo chini ya shilingi milioni 1. Serikali ya Rais Magufuli ilitumia mpango huo vizuri na kupata mafanikio kwa kusajili vijana wengi waliojihusisha na biashara ya umachinga. Umeme bonde la Rufiji, bwawa la Mtera. Utekelezaji wa mpango wa mradi wa umeme wa bonde la Mto Rufiji ni miongoni mwa zawadi kubwa walioachiwa Watanzania. Uamuzi wa kutekeleza mpango wa mradi wa umeme wa bonde la Mto Rufiji nao umetajwa kuwa ni mafanikio kwa serikali, ambapo utaongeza tija katika uzalishaji wa umeme. Kabla ya Magufuli kufufua mradi huo, Mradi huo ulisuasua kwa takriban miaka 40. Utekelezaji wa sera ya viwanda. Sera ya viwanda SIDP, yaani Sustainable Industrial Development Policy ya mwaka 1996 inabainishwa kuwa Tanzania hadi kufika mwaka 2015 ilitakiwa kuwa na viwanda vya kati. Sera hiyo ilipitishwa na serikali ya awamu ya tatu chini ya Rais Benjamin William Mkapa, na waziri wa viwanda na biashara wakati huo alikuwa ni Dr. Abdallah Kigoda. Hata hivyo, sera hiyo imepigwa upatu na serikali ya Magufuli na kuwezesha ujenzi wa viwanda mbalimbali vya uzalishaji, kutengeneza ajira, kukuza uchumi na pato la taifa. Ununuzi wa ndege. Kwa mujibu wa ilani ya CCM ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020 imeelezea suala la matengenezo ya viwanja vya ndege na kufufua shirika la ndege yaani ATCL. Jumla ya ndege 11 zimenunuliwa na mamlaka ya Tanzania, ikiwemo ndege ya shirika la ndege nchini Tanzania Air Tanzania. Na hili likawa ni eneo jingine lililompa sifa Rais Magufuli na kuachia zawadi ya pekee wa Tanzania. Matarajio ya ndege hiyo ni kuongeza kiwango cha biashara ya utalii nchini humu pamoja na shughuli zingine za kiuchumi. Ang'arisha sekta ya afya. Magufuli ameacha zawadi ya zaidi ya vituo 400 vya afya ndani ya miaka 5, hospitali za wilaya zaidi ya 70, hospitali za rufaa za mkoa zaidi ya 10 na hospitali za rufaa za kanda ni 3. Magufuli ameacha zawadi ya upandikizaji wa figo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili tangu mwaka 2017, huku zaidi ya wagonjwa 70 wamepatiwa huduma nchini Tanzania. Hospitali ya Uhuru itakuwa kumbukumbu nyingine ya Magufuli kwa wananchi wa Tanzania. Hospitali hiyo imeanza kutoa huduma kwa wakazi wa Dodoma kwa baadhi ya magonjwa. Baadhi ya viongozi wa karibu ni aliyekuwa waziri wa afya Ummy Mwalimu, ambapo amesema mmojawapo ya eneo ambalo lilimkera Rais Magufuli ni kuona raia wake wakimiminika kwenda kutafuta matibabu nje ya Tanzania. Hivyo alisisitiza ni lazima huduma za afya zipatikane kwa urahisi ndani ya nchi. Mahakama ya mafisadi. Rais Magufuli alipiga vita rushwa na ubadhilifu tangu akiwa waziri hadi alipochukua mamlaka ya kuongoza Tanzania mwaka 2015. Hatua madhubuti alizochukua ni pamoja na kuanzisha mahakama maalumu ya kusikiliza kesi za ufisadi unaotendwa na watu mbalimbali nchini mwake. Atakumbukwa kwa kupiga vita vitendo vya ufisadi na rushwa. Marekebisho ya mikataba ya madini. Serikali ya Tanzania ilidhibiti makinikia yaliyokuwa yanasafirishwa na kampuni ya madini ya Acacia ambayo inamilikiwa na Barrick Gold. Makinikia ni mchanga uliokuwa unasafirishwa kwenda kuchenjuliwa nje ya nchi, jambo ambalo halikukubaliwa kabisa na uongozi wa Magufuli. Majadiliano yaliyoongozwa na waziri wa mambo ya nje Palamagamba Kabudi yaliwezesha kupatikana kwa mwafaka, ambapo pande zote zilionyesha kuridhia makubaliano mapya ya kupata faida zaidi katika sekta ya madini. Yaani uongozi wake unasifika kwa kulinda rasilimali za nchi. Nguvu ya jiji la Dodoma. Wazo la aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere la kuhamisha makao makuu ya nchi kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma halikufanyika katika awamu tatu zote za marais wa nchi hiyo hadi ulipofika ujio wa Rais Magufuli aliyetangaza uamuzi wa kuhamisha makao hayo na kwenda Dodoma. Halmashauri Kuu ya tano, ambapo kwa sasa ni CCM, ilipitisha mpango wa kuhamia Dodoma chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini serikali hiyo haikuweza kutekeleza hadi alipoondoka madarakani mwaka 1984. Serikali ya awamu ya tatu ya Rais Benjamin William Mkapa Ilijaribu kuhamisha makao makuu kwa kuhamisha Wizara ya Kilimo na Ushirika jijini Dodoma, lakini haikudumu huko. Baadaye ilirejeshwa Dar es Salaam. Rais Magufuli akitumia mamlaka aliyopewa na katiba, alivunja iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA. Alisaidia kuondoa kero za ardhi zilizokuwa kilio kwa wananchi. Baadaye alipandisha hadhi ya Dodoma na kuwa jiji, hatua ambayo imeubadilisha mji huo na kuwa kivutio kwa wengi. Tayari soko kubwa la kisasa limeshajengwa ambalo linaitwa Soko la Job Ndugai. Soko hilo linatarajiwa kuwavutia wengi na kuufanya mji wa Dodoma kuongeza nguvu za kiuchumi. Mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato Dodoma ni zawadi nyingine aliyoiacha Magufuli, ambayo kwa sasa inaaminika kwa rais mpya Mama Samia Suluhu Hassan atakamilisha ndoto hiyo. Vile vile ndoto ya ujenzi wa mradi wa barabara ya njia nne ya kilomita 112.3 inayotarajiwa kupamba jiji la Dodoma. Ujenzi wa uwanja wa michezo wa kisasa wenye uwezo wa kuingiza mashabiki 80,000 unatarajiwa kuwa kimbilio la watu wengi ndani na nje ya nchi. Upanuzi wa Ikulu ya Dodoma wenye eneo la mita za mraba 34,000 ni mradi mwingine ambao unakumbukwa kufanywa na Magufuli nchini mwake. Ingawa bado haujakamilika, lakini ni miongoni mwa zawadi ambazo wameachiwa Watanzania. Lugha ya Kiswahili. Uamuzi wa kutumia lugha ya Kiswahili katika hotuba zake popote alipotembelea barani Afrika ni zawadi nyingine aliyoiacha Rais Magufuli. Katika moja ya ziara zake nchini Afrika Kusini, alipokwenda kuhudhuria sherehe za kuapishwa Rais Cyril Ramaphosa, alishawishi nchi hiyo kuchukua wataalamu wa kufundisha Kiswahili kutoka Tanzania. Katika ziara zote alikipigania Kiswahili kuhakikisha kinatumika kama lugha rasmi na hivyo kuongeza idadi ya wazungumzaji. Hadi sasa Kiswahili ni lugha rasmi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Magufuli atakumbukwa kwa ushirikiano na nchi kama vile Ethiopia, Afrika Kusini na Morocco ambazo zilihitaji wataalamu wa lugha hiyo ili kutoa elimu kwa wananchi wao, na alisaini makubaliano na Afrika Kusini ya kutoa wataalamu wa Kiswahili. Mfupa wa Mtwara Corridor, mradi wa barabara. Mradi huo ambao tangu miaka 2000 umekuwa ukipitia hatua kwa hatua, lakini serikali ya Rais Magufuli ilipokea kijiti kutoka kwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na kuhakikisha unakamilika ili kuunganisha mikoa ya Mtwara na Ruvuma. Ikumbukwe akiwa waziri wa ujenzi nyakati tofauti, Rais Magufuli alisimamia ujenzi wa daraja la Mkapa ambalo liliunganisha mikoa ya Pwani na Kusini ikiwa ni sehemu ya mpango wa Mtwara Corridor. Aidha, ujenzi wa barabara ya Masasi Songea hadi Mbinga. Awamu ya tatu ya sasa ni kukamilisha ujenzi wa kipande cha Mbinga hadi mji wa Mbamba Bay ambao ni bandari inayounganisha nchi za Malawi na Msumbiji, hivyo kusisimua uchumi wa wananchi wa nchi hizo. Kwenye ziara yake nchini Malawi, Rais Magufuli aliwasilisha ombi kwa wenyeji wake, Rais wa zamani Peter Mutharika, na wananchi wa nchi hiyo kufanya biashara na ushirikiano mwema, kwa sababu miundombinu ilikwisha boreshwa na kutumia vizuri bandari ya Mbamba Bay mkoani Ruvuma. Miundombinu chekwa. Hadi mwaka 2017 pekee serikali ya Magufuli ilifanikiwa kuunganisha mamlaka za wilaya takriban 117, vituo vya polisi 129, ufungaji wa taa za barabarani zinazotumia nguvu ya jua, kukarabati barabara zenye urefu wa kilomita 2571 na ujenzi wa madaraja. Magufuli alisimamia ilani ya CCM ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020 iliyosisitiza ukarabati na ujenzi wa viwanja vya ndege katika mikoa mbalimbali. Wakati wa uongozi wake, miradi ya mabasi ya mwendokasi ulianza kutumika na kuwavutia maelfu ya watu pamoja na kutengeneza ajira kwa wananchi wake. Utengenezaji wa vivuko vya maeneo mbalimbali nchini pia uliwavutia wananchi wengi. Aidha, ujenzi wa vituo vipya vya mabasi vya kimkakati wa kupanua miji vimejengwa katika mikoa mbalimbali. Vituo hivyo vinatajwa kuwa miongoni mwa zawadi kubwa ambazo Magufuli amewaachia Watanzania kuanzia mikoa ya kusini, kaskazini, kati hadi magharibi na pwani, ambako imetengeneza fursa za ajira na biashara. Huyo ndiyo Magufuli, aliyekuwa rais wa wanyonge, mzalendo, mtetezi, aliyepigania nchi yake bila kusita na kuleta maendeleo mengi kwa muda mfupi, ambayo kwa sasa yamekuwa kama zawadi kwa wananchi wa Tanzania. Atakumbukwa daima na milele. Apumzike kwa amani. Chanzo cha makala hii ni BBC Swahili. Mimi naitwa Tausi Khalifa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.